Mfuatiliaji wa Chifu Mgonto TV, tuko hapa leo halmashauri ya Itigi kwenye maandalizi ya uapisho wa chifu ambaye chifu mwenyewe atazungumza, atajitambulisha ni nani na atatuambia anajisikiaje baada ya kuchaguliwa kuwa chifu wa jamii ya Wataturu na pia malengo yake ni yapi. Tutazungumza kwa ufupi sana kwa sababu ya maandalizi ya jambo hili. Karibu.
Naitwa Ngobezi Gombeda. Mimi naitwa kwa jina linalofahamika sana. Kwa jina lingine naitwa Haruna Gombeda, kwa jina linalofahamika nao pia. Nashukuru kwa kweli kufuatana na ziara hii iliyokusanyiko huu wa kupata kiti cha uchifu. Namshukuru Samia Suluhu kutukumbuka, kuturudisha kurudisha uchifu. Nashukuru sana wananchi tutakuwa nao tuongoza kazi pamoja. Mimi nategemea kupata uchifu kusimikwa ni kesho, na sitakuwa na mengi sana. Nadhani nashukuru sana kwa kuteuliwa na familia kuwa ni chifu. Nitaongoza kabila zote na tutashirikiana nao. Asante.
Malengo yapi katika jamii ambayo unaiongoza?
Malengo niliyokuwa nayo, kwanza naiomba serikali kuwa nayo pamoja. Pili, kwa sababu nategemea serikali, nitakaa nao kiti na tutaongea nao shida nitazokuwa nazo kwa kusaidia wananchi.
Labda kingine kuhusiana na mila na desturi za kabila hili la Wataturu, ukiwa kama chifu au mtemi ambao kesho unaenda kusimikwa, nini matarajio yako?
Sawa sawa, asilimia kwa kweli nchi imepotea sana. Mila, utamaduni, ninaomba tarudisha, talia sana na habari ya utamaduni. Alafu ninaomba serikali habari ya malisho, mifugo zetu zinahangaika na nidhamu zimebadilika sana.
Mpaka sasa hapa tunaenda kuhitimisha zoezi letu la kuhojiana na jamii ya Wataturu. Tumepata kujifunza mengi na tumaini mtazamaji na mfuatiliaji wa Chifu Mgonto TV umepata kujua mawili matatu kutoka katika jamii hii ya Wataturu. Bila shaka kesho kwenye siku ya kusimikwa kwa chifu tutapata kujifunza mengi zaidi. Kwa hiyo nakusihi ndugu mtazamaji wa Chifu Mgonto TV, karibu tuendelee kufuatiliana tuweze kufahamu mengi kutoka katika jamii hii ya Wataturu. Asante sana.